Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni huko nchini Israel ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliitisha mkutano maalum mnamo siku ya Alhamisi ulioangazia uhalifu wa utaifa katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaofanywa na walowezi wa Kiyahudi huko nchini Palestina, wale Wayahudi wenye itikadi kali. Katika mkutano huo na majadiliano hayo yaligawanywa katika mada kuu mbili. Kwanza, kupata zana za kisheria za kukabiliana na ghasia za Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi na kutambua suluhu za kielimu kwa suala hilo. Kwa ajili hii, wakurugenzi wakuu wa Wizara ya Elimu na Ustawi walialikwa pia katika eneo hilo. Mkutano huo ulijumuisha Waziri Mkuu Netanyahu, lakini pia Waziri wa Ulinzi Israel Katz, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Itamar Ben-Gvir, Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich, Waziri wa Mambo ya Kigeni Gideon Saar na Waziri wa Sheria Yariv Levin na Waziri wa Elimu Yoav Kisch. Katz amesema kizuizi cha utawala wa Wayahudi kimeongeza chuki pamoja na vurugu wakati wa mkutano huo, ambapo aliweka wazi kuwa anapinga kurejeshwa kwa kizuizi cha kiutawala kwa waasi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi. Wanachotaka wa Israel ni kuona wanakuwa na utawala katika eneo la Ukingo wa Magharibi, eneo ambalo ni eneo la Wapalestina. Kadri muda unavyopita, ninazidi kushawishika kuwa kufuta kizuizi cha wasimamizi ilikuwa ni hatua sahihi, Katz alisema. Vizuizi viliongeza chuki na vurugu, licha ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya maafisa wa kuidhinisha tena kuwekwa kizuizini kwa utawala. Hakuna uamuzi uliotolewa kuhusu suala hilo. Meja Avi Bluth, mkuu wa kamandi kuu ya IDF, alisisitiza kuwa masuluhisho ya kawaida hasa yale ya elimu hayatoshi. Vijana hawa sio wa kawaida, Bluth alisema. Sioni hata mmoja wao akihudhuria taasisi ya elimu ambayo wanaweza kufikiwa, anasema kamanda huyo. Hata hivyo, Israel kupitia serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hata kwa muda mrefu imeamua kuwapa dhamana Wayahudi ambao wameamua kuishi katika maeneo ya Wapalestina huko katika Ukingo wa Magharibi. Na sasa vurugu zimekuwa ni nyingi na idadi ya watu wamezidi kuuawa na wengine kujeruhiwa vibaya. Wizara ya Elimu ya Israel iliwasilisha mpango wa NIS milioni 80 ambao utajumuisha shughuli za elimu zinazoletwa moja kwa moja kwenye maeneo ya milimani ambapo vijana wengi wanaishi. Mapendekezo yalijumuisha kuwatuma wanasaikolojia na wataalamu wa ustawi wa jamii katika maeneo hayo ili kushirikiana na baadhi ya wahusika. Lakini pia ilibainika kuwa sio wafanya ghasia wote wanatoka Ukingo wa Magharibi. Ghasia za walowezi wa Kiyahudi zimeongezeka katika Ukingo wa Magharibi katika wiki za hivi karibuni, na idadi ya matukio katika Ukingo wa Magharibi imezidi kuongezeka na makundi ya Wayahudi kushambulia Wapalestina na kuchoma magari na nyumba, huku pia wakishambulia askari wa IDF na raia wa Israel. Matukio hayo yamelaaniwa katika wigo wa kisiasa wa Israel, akiwemo waziri mkuu. Balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee alieleza matukio hayo kama vitendo vya kutisha. Naamini kuna ongezeko, kuna Waisrael wengi wenye uwezo wa kufanya vitendo vya ugaidi, aliuambia mtandao wa Marekani wa News Nation. Wengi wa Waisrael wanaofanya vitendo hivi hawaishi hata katika eneo la Ukingo wa Magharibi. Ni kikundi kidogo cha vijana wakorofi wanaokuja kuzusha machafuko. Wachambuzi wa mambo wanaeleza kwamba huu ni mpango ambao Israel ulikuwa ukiufanya tangu siku nyingi ili kuweza kuteka maeneo mengi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ambapo Waisrael wamekuwa wakitumwa kuja kuleta vurugu katika maeneo ya Wapalestina na hatimaye jeshi kuingilia kati na kuteka maeneo zaidi ili iweze kuwa na maeneo mengi katika kile ambacho kinadaiwa ni kuifanya Israel kuwa kubwa zaidi. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.